Mwanadada Donatella aka New Mama in Town ambaye ameamua kurudi kivingine kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu Donatella amekuwa akijihusisha kwenye mziki, so ameamua this time kurudi kupitia mitandao yake ya kijamii kama msanii ama mtu maarufu aende kwenye interview, ndipo ambapo yeye anaweza aka-express nini anataka ama anaweza akapata nafasi ya kuulizwa maswali na washikaji zake ama watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia. So Donatella ama naweza nikamuita Tanasha Donna pia yeye ameamua kufanya hicho kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni baada tu ya yeye kukaa kidesign fulani hivi muda mrefu sana kutokuwa na contact nzuri sana baina yake na mashabiki zake kupitia mitandao ya kijamii. So Tanasha Donna akaanza kupitia Instagram story yake kwa kuuliza ask me a question, alimaanisha watu wamuulize swali lolote. Then kama kawaida mashabiki, watu mbalimbali ambao walikuwa na miss Tanasha Donna wakaanza kutiririka na maswali mbalimbali. So by the way, swali la kwanza ni mtu alikuwa anauliza why you no read my WhatsApp text. Then hapa ni kama akamjibu tu I love you Nabil Mura, then akamuita call me boo. Hivyo ndivyo ambavyo yeye aliweza kumaliza. Ya pili ilikuwa inamuuliza what's the name of your baby. Ile ni swali la pili ambayo mtu alimuuliza akiwataka kujua jina la mtoto wa Tanasha Donna. Tunafahamu mtoto huyu bado hatujasikia jina. Mara nyingi sana kwenye mahusiano ambayo Diamond alikuwa nayo majina yalikuwa yanatolewa very soon baada tu ya mtoto kuweza kuzaliwa. Tunakumbuka Tiffah lilitolewa siku moja tu baada ya mtoto kujifungua, ikaja Nilan pia ilitolewa siku chache tu baada ya mtoto kuweza kuzaliwa, lakini vile vile Abdul ambaye vile vile ni Dylan jina lake lilitambulika kwa haraka sana. So imekuwa tofauti sasa hivi kwa huyu mtoto wa Tanasha Donna, jina kama kidesign fulani hivi wamelifanya bado siri mpaka sasa hivi. Inawezekana ikawa bado mama hajapata jina ama familia bado haijapata jina ama imeshapata jina, but nasubiri muda maalum kabisa wa kutambulisha jina kwa Watanzania ama fan base yote ambayo imekuwa ikifuatilia vitu ambavyo familia hii imekuwa ikivifanya. Then maswali yakaendelea ku take place. Mwingine akamuuliza how did you manage to fatten your tummy very fast after delivery? Tumeona kuna post ambayo Tanasha Donna alipost. Hii ilikuwa ni post ambayo inamuonyesha tumbo lake baada tu ya kujifungua, na hii ilikuwa kama kidesign fulani pia na approve wale wote ambao walikuwa wanasema yeye amejifungua kwa operation, then kuonyesha tumbo lake lilikuwa halina alama yoyote. So Wina aliuliza imekuwaje tumbo lako limerudi mapema hivyo, then akamjibu kwamba alitumia mafuta fulani video ambaye yeye yalimsaidia kuweza kuwa mzima mpaka sasa hivi. Wengine pia wakaishia tu kumshukuru na kumpongeza kwa sababu amekuwa ni mwanadada ambaye yuko tofauti sana na wanawake wengine ambao tayari Diamond alishawahi kuwa nao. Vile vile ni mwanamke ambaye anajua jinsi gani ya kuweza kudeal na mtoto ama kudeal na social media na jinsi ya kuweza kuportray vitu vyake kupitia social media. So swali la kizushi pia mtu akamuuliza how many weeks did your baby come? Yani ni wiki ngapi mtoto wako amekuja? Akamwambia 3.8 kgs at 42 weeks. Then akaandika kama alama ya kopa, then akaweka kama kumshukuru Mungu, akaandika see healthy he is, akaweka LOL, na mtoto wake alikuwa amepiga naye picha, lakini bado hakuweza kutuonesha sura ya mtoto huyu. So Tanasha Donna anaonyesha kabisa she is so fine, she's doing fine na kila kitu kimekuwa kikiendelea vizuri sana katika maisha yake. Lakini kibaya zaidi Tanasha Donna ameweza kuwa ni mtu ambaye anapenda sana kushindana na social media. Hii inaweza kumfananisha na Zarina Hassan. Tunakumbuka Zarina Hassan mara nyingi sana mtu akicomment chochote kibaya amekuwa akipenda kuonesha kwamba yeye sio hivyo, na mara nyingi kama wewe mtu msanii ama ni mtu ambaye ni maarufu sana, basi ukiwa unataka kila kitu kuhakikishia watu, basi utasonga sana. So hii pia imekuwa kwa design ya Tanasha Donna katika maisha yake yeye na mitandao yake ya kijamii. Tunafahamu si kwamba Tanasha Donna alikuwa amejifungua, alijifungua siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 2019, ambaye hii siku pia ilikuwa ni siku maalum ambayo Diamond Platnumz pia alikuwa anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa akiwa anatimiza miaka yake 30. So mtoto wake akiwa na miaka 0, basi yeye alikuwa na miaka 30. So issue nzima ilikuwa ni watu wakisema kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz wao walipanga siku hiyo hii, lakini mtoto tayari alishazaliwa siku chache tu ambazo zilishaweza kupita. So Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua, bwana, kwa nini mnanisumbua? Kwa nini mnakuwa kila siku mnasema mtoto wangu mimi hajazaliwa siku moja na babake? Mtaki mtoto wangu aitwe pacha ama nini? So akaamua kudondosha kitu kizima. Hapa alionyesha kadi la kliniki, hapa alikuwa likionyesha siku maalum kabisa ambayo yeye alienda hospitalini, alionyesha jina la, hakuonyesha jina la mtoto, alionyesha jina la wazazi, akaonyesha kila kitu ambacho kinahakikisha kabisa kwamba yeye aliingia tarehe 2 Akajifungua tarehe 2, then akaondoka tarehe 3 mwezi wa 10. Inamaanisha siku moja tu baada ya kuweza kujifungua. So aliandika maelezo mengi sana, akasema yani kama kuapprove kwamba mimi siwezi hata siku moja kuweza kuhakikisha kwamba mwanangu kila mwaka anakuwa anasherehekea birthday ambayo sio ya ukweli. So amesema yeye kama mama ambaye anampenda mtoto wake, hata siku moja hamna mama anaweza kufanya issue nzima kama hiyo. So ni kama watu mitandao ya kijamii imekuwa ikimuonea sana. Then akaweka wazi hospitali aliyojifungulia ambayo ndio Aga Khan. Amesema hii hospitali iko very strictly, kwa hiyo ana Maanisha kwamba haiwezi hata siku moja ikaruhusu mtu afanye kitu cha kufake fake, lakini kama kawaida wambea ama watu ambao ukitaka kila siku kutuhakikishia lazima tukujie juu.
Pamoja na Easy. Na kiufupi tu hizi ndo ngoma ambazo yeye zimemfanya kuweza kuwa supported, lakini vile kukubalika zaidi.
So watu by the way pia wakamjia juu kwa sababu kupitia kadi la kliniki jina la mtoto halikuweza kuonekana.
Na alisema atafanya exclusive siku ambayo atakuja kuzindua ngoma hizi za EP yake Donatella, kwa sababu anaamini mashabiki zake ama fanbase yake ipo kwa ukubwa zaidi Kenya pamoja na Tanzania.
So watu wakasema kama kidesign fulani Tanasha pia hata hii kadi ya kliniki amegushi fulani. So niweza nikasema ni kawaida sana watu wa mitandao ama watu wengi sana wamekuwa wakimuhisi mtu msanii ama mtu maarufu amekuwa akiishi maisha fulani ya kufake, na hii tunakumbuka alishawahi kumkutia hadi Zarina Hassan ambaye alikuwa akionyesha kila kitu, anaonyesha nyumba, anaonyesha nini, lakini bado watu walikuwa wanamjia kama Zarina Hassan alikuwa ana fake.
Inawezekana kwa sababu ya ushemeji pia ndio maana akaamua kufanya Tanzania, lakini vile watu pia wameonyesha kumsupport na kuendelea kufanya kazi yake vizuri zaidi. Liza ambaye ni producer mzuri sana ambaye anapatikana Wasafi, ambaye pia ameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna.
So hii ndo maisha ya kawaida sana ya mtu yote ambaye yuko maarufu, anaweza kasingiziwa kitu chochote, na yeye sio lazima sana kuja kukiapprove mitandaoni, kwa sababu huwezi amini mitandaoni kuna watu wengi sana.
So inasemekana katika ngoma ambazo Tanasha Donna atakuja kufanya katika EP yake, basi tutasikia mkono wa Liza katika mabiti ambayo Tanasha Donna atakuwa amepita nayo.
Kuna mwingine kila unapokuja kuapprove kuna kitu fulani pia ambacho yeye anakuwa anakuja kinyaka kupitia mitandao ya kijamii.
Tunafahamu Liza ameshawahi kutengeneza ngoma kali zaidi ambazo zilimfanya Diamond Platnumz kuwa mwanamuziki bora zaidi. Nikizungumzia ngoma kama Diamond Platnumz alizozifanya ambazo zilipitia kwenye mikono ya Liza, zilikuwa ni ngoma kali ambazo vilevile zilimpa tuzo nyingi sana katika MTV, katika BET Awards.
So kwa mujibu wa Tanasha Donna anasema huyu ni mtoto wake wa kwanza kabisa na ni mtoto wake ambaye anampenda kwa sababu hakuwahi kupata mtoto. So huyu ndio mtu wa kwanza kabisa ambaye atakuwa ni kama wake wewe mwenyewe anayemmiliki kwa sababu ni mtoto wake.
So anawezekana ikawa ndo sababu kubwa kabisa Diamond Platnumz akamwamini Liza kwa kuweza kumpa bibi mama wake kutoa ngoma kupitia Liza.
So amesema kwa muda mrefu sana alikuwa anatamani kitu kama hichi na hata siku moja asingeweza kufanya chochote kile ambacho kitakuwa kinamuumiza mwanae, na akiamini hata kubushi siku ya kuzaliwa mtoto wake ingekuwa ni issue fulani hivi ambayo kila siku ingekuwa inamuumiza mtoto wake.
Lakini vilevile producer mkubwa sana kutoka hapa Tanzania, namzungumza S2Kizzy ambaye kwa sasa hivi amekuwa akitrend zaidi. Pia alionekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna.
Ndio maana pia hakuamua kufanya issue nzima kama hiyo.
So far inawezekana ikawa ni ngoma kali ambayo pia wao wameweza kuiandaa.
So tukaona vile vile watu wa karibu wa Tanasha Donna, hapa nazungumzia dada yake Diamond Platnumz kina Esma Platnumz, ambao pia hao ndo walikuwepo tangia siku ile Tanasha Donna anajifungua, wakaelezea vitu vingi sana, hisia zao, kina Romy Jones nini, hao wote walikuwepo siku ile ambayo Tanasha Donna aliweza kujifungua.
Lakini kwenye studio hii hii pia tulimuona Vanessa Mdee alikuwepo siku hiyo hiyo ambayo mwanadada Tanasha Donna alikuwa anaandaa EP yake. So inawezekana kweli ikawa katika zile ndoto ambazo Tanasha Donna alitamani sana kufanya kazi na msanii mkubwa kutoka hapa Tanzania wa kike Vanessa Mdee zikaweza kutimia, kwa sababu tayari tuliona Vanessa alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna, lakini vile tuliona ukaribu wao na S2Kizzy ulikuwa ni mkubwa sana.
So dada almaarufu kama Yuda, ambaye pia kupitia mitandao ya kijamii akaonesha kuhakikishia watu kwamba yeye pia mtoto huyo anafahamu historia yake, kwamba mtoto huyo pia alizaliwa siku hiyo ambayo watu ambao wanahisi sio siku ya kweli, nazungumzia siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 10.
So inawezekana ikawa ni mashup ya collab kati ya wadada hawa wawili, nazungumzia Tanasha Donna na Vanessa Mdee. Vile vile support kubwa sana ambayo mwanadada huyu Tanasha Donna amekuwa akiisaka katika familia yake, nazungumzia katika Diamond, Mama Diamond, Dada Diamond.
So kupitia mitandao ya kijamii tuliona Esma Platnumz aliweza kupost picha ambayo ikionyesha kama ameshika kidole cha mtoto. Then hii ikadua gumzo kubwa sana kwa sababu watu wengi sana wakaanza kuconcentrate kwenye ile mikono ambayo Esma Platnumz alipost ilikuwa tofauti na ile mikono ambayo ilipostiwa mara ya kwanza kabisa na mwanadada Tanasha Donna akiwemo hospitalini Aga Khan.
Hii imeweza ikawa ndio kitu kikubwa sana pia ambacho kimeendelea kumpa nguvu yeye kufanya mziki wake. Tunafahamu hajawahi kutokea Diamond Platnumz kuwa na mwanamke ambaye alikuwa anajihusisha kwenye tasnia ya mziki, na hii ilikuwa wazi kabisa. Diamond Platnumz alikuwa wazi kwamba hakutamani kumwona Tanasha Donna akiingia kwenye tasnia hii ya mziki, lakini kwa sababu ni career yake ama ni kitu ambacho anaamini zaidi mwanamke wake huyu anakipenda, kwa sababu yeye anachukulia mziki kama biashara, basi sio kitu kibaya sana mama akiwa anaimba, lakini vile baba pia akiwa anajihusisha kwa mziki.
Kwa hiyo ukiconnect dot fulani hivi unaweza ukapata issue. Hii mkono ambao ulipostiwa siku hii ulikuwa ni mkono tofauti na uliopostiwa siku ya kwanza. Then ukija tena hiyo hiyo siku ya birthday ilikuwa ni siku ambayo Diamond Platnumz pia alikuwa anafanya sherehe yake ukumbini, ambayo naweza nikasema alikuwa anafanya sherehe yake kwenye club.
So support ambayo amekuwa akiipata pia Tanasha Donna imekuwa ikiendelea kumpush up kila siku na kumfanya yeye endelee kukua zaidi kimziki, na ndio maana hata baada tu ya kujifungua, kitu cha kwanza ambacho Tanasha Donna alikuwa anadili nacho ni kutengeneza ama kumalizia issue zake nzima ya Donatella EP, kwa sababu tunaamini pesa nyingi sana itaweza kumuingizia baada tu ya EP yake ambayo inasemekana itakuwa na hit song kali sana, na mpaka sasa hivi ameshaweka wazi kuna ngoma kama 4 ambazo pia zitakuwa ni nzuri na zote zinaonekana ziko na featuring.
So inawezekanaje mtu akaweza tu kutoka kupata mtoto then akaenda kucelebrate issue nzima kama hiyo? So hii ndio imekuwa kama issue nzima ambayo watu wamekuwa wakiongelea kwamba inawezekana tu ikawa Diamond Platnumz na Esma Platnumz na ndugu zake wote pamoja na Tanasha Donna walikuwa wameisettle hii kitu na kuisuka ili mradi tu ionekane ni tarehe 2, japo watu wao kwenye familia wamekuwa wakipigana vita kweli kuonekana kwamba wao hawakuweza kufake issue kama hiyo, na ukizingatia Tanasha Donna tayari ameshaonyesha vithibitisho vyote, basi issue nzima sasa hivi ni Watanzania ama watu mbalimbali kukubaliana kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea ama ambacho kinakuwa kikielezewa na Tanasha Donna.
So far vile vile tumeona mtu kama Aika ambaye anatokea kwenye record label ama kwenye kundi la Navy Kenzo pia ameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna, na hii ni baada tu ya Tanasha Donna kuweza kujifungua.
Issue sasa ipo kwa Mama Dangote, boss mwenyewe, ambaye ameonekana kuwa tofauti kabisa na muonekano ama kutokuridhia na hali nzima ambayo imekuwa ikitokea.
So inawezekana pia mingling kama hizi za Navy Kenzo pamoja na Tanasha Donna kutoka Kenya zinawezekana katika collab ama katika EP ya Tanasha Donna Tela.
Tunafahamu baada tu ya Tanasha Donna hakuanza tu kuona picha yoyote ambayo ilimuonyesha Mama Dangote akimbeba mtoto.
So support kubwa ambayo ameipata kutoka kwa familia WCB ama watu wake wa karibu ndio inamfanya zaidi yeye kutengeneza ngoma kali sana ambazo amekuwa akizitengeneza.
Inawezekana labda kwa sababu tayari ameshazoea watoto, kwa sababu ana wajukuu watatu sasa hivi, labda na huyu ambaye amekuja itakuwa ni wanne, so kidesign fulani kama watoto wameshaweza kuwazoea kutoka kwa Diamond Platnumz.
Na issue ni kwamba inasemekana hata mtoto wake Tanasha Donna ambaye bado hajaweza kuonekana sura akapata kuonekana mara ya kwanza kabisa kwenye exclusive ambayo ataifanya katika kuzindua ngoma zake, nazungumzia za EP yake Donatella EP ambayo hii itafanyika Tanzania, lakini vile itafanyika Kenya.
Lakini kumbuka kulikuwa na issue nzima ambayo inamhusisha Mama Dangote, Donatella Gang, lakini vile Mzee Shamte. So hii ni kama issue ambayo bado imeendelea kuzunguka katika maisha ya Tanasha Donna. So kidesign fulani Mama Dangote amekuwa bado ana beef
So
fulani
Gani ya kuteka mashabiki, then ndio maana hata alipokuja na ngoma yake Radio aliweza kukamata mashabiki wengi sana, na hii ikamsaidia zaidi baada ya kukamata Tanzania pamoja na Kenya.
Hospitali kuhudumia Mama Dangote alionekana, lakini hii ya Tanasha Donna Mama Dangote hakuonekana kokote na ameonekana kama ni mtu ambaye yuko kinyume zaidi na maisha ama mahusiano kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz.
So far so ndio maana mziki wake kila siku umekuwa ukipanda chart, na sisi Planta Media tutakujulisha yote ambayo itakuwa yakiendelea tu kumake headline, kwa sababu tunahakikisha kwamba tunakuburudisha na kukupa habari zote ambazo wewe zitakufikisha sehemu fulani.
So far wewe endelea kuchill na sisi Planta Media, tutakujulisha yote ambayo yatakuwa yakiendelea, updates zote ambazo zinakuwa zikinyakiana kwenye mitandao ya kijamii, maisha, lifestyle na kila kitu hapa hapa kupitia Planta Media.
So till next time, thank you.